Mipango ya pombe, usinipe hizo plan. Sizitaki pombe, mipango ya pombe, usinipe.
Safari ya NIKKI MBISHI inaanzia kwenye sauti ya Jogoo Those Days, ikafuatwa ni Malcolm X, Funua Unju Bini Nuki Samba Goli, Welcome to Gambo Kigu ama Kisirani Gubu cha Unju, Katiba Mpya, Legend in the Making, Sherika Kibishi, Mtoto wa Kambo, Spana za Unju and Right Down ni Plata o Plomo inakamilisha list ya Board of Work 12 za kwake NIKKI MBISHI. So umesikiliza hapo Mipango ya Pombe, track namba 15 kwenye latest album ya kwake Unju, album ambayo iko na jumla ya miwa ipatayo 17 ukiweka pamoja na intro at same ukaweka na ile ni outro. I don't know pombe huwa inaenda kufanya kitu gani kwenye kichwa cha binadamu. Sabwe, tunafahamu zile watu wameutwika, eh? Stories zinakuwaga ni nyingi sana. Kuna washikaji watakwambia leta vyeti, sijui unaelewa. Afu mdogo wetu haupambani, wewe mdogo wetu haupige kazi, una akili, uko very smart, inabidi ngoja nitakufanyia mchongo fulani hivi. Hiyo deal ambayo nakupatia kwa wiki utakuwa unatengeneza hata 900,000. Mwisho wa siku ndo kitu ambacho NIKKI MBISHI anakizungumza kwamba kesho ukija kuamka unagundua kwamba zile stories zote ambazo tulikuwa tunapiga, ile mipango yote ambayo tulikuwa tunaitengeneza, basi zilikuwa ni plan za pombe. So ni vitu ambavyo even hata mimi huwa vinanitokea, naweza nikasema hivyo when it comes kwenye masuala mazima ya ulikuwa kwenye mabata point, uwe na washikaji zako mna have fun, ni story ambazo huwa zinazungumzwa sana. So speaking about hii title ya kwake NIKKI MBISHI, kwa maana title ya album ambayo nimekuambia ni Plata au Plomo, na ukichukua reference pia kutoka kwenye ngoma ya kwake NIKKI MBISHI inaitwa Bogota, uta realize kwamba kuna namna ambavyo NIKKI MBISHI yuko inspired na life ama maisha kwake Pablo Escobar, cause ukimsikiliza even kwenye Bogota kuna line kwenye ile set ya bars nne za mwanzo kuna lines ambazo Nikki anazungumza kuhusiana na hiki kitu na somehow vina relate. Kwenye ile track ya Bogota kuna line za mwanzo kabisa anasema kama natokea Bogota ama El Salvador, Mirabaa kako sota na haso na saka do, nite Gustavo nipe kushkado, tunasakwa na ma 5 or survival na suffer more. Speaking about Bogota ambayo ni title ya ngoma pekee, uta notice ni unafahamu Bogota ni capital city ya Colombia, sijui tunaelewana, unapata hiyo connection. Lakini pale ndani kwenye hiyo line ya kwanza kabisa kuna mtu pia anamtaja, mimi kwenye line ya tatu anamtaja mtu anaitwa Gustavo. In case ya ufahamu, Gustavo was a right hand man wa kwake Pablo Escobar, alikuwa anafanya naye michongo. So huyu hapa bana NIKKI MBISHI anazungumza kuhusiana na maana iliyopo kwenye hii jina, I mean hili jina la album, naizungumzia Plata o Plomo and S slash show kwake Nick Millz ambaye aliweza kupiga naye story pale YouTube ni Nick Millz, Nicky ya NICKMILLZ. Aliweza kupiga story na NIKKI MBISHI na akafunguka kuhusiana na maana ya hili jina, kwa maana ya Plata o Plomo at same album unaweza kuipata vipi kutokea kwake NIKKI MBISHI?
Plata au plomo ni silver au lead, ni aina za madini. Sasa ukiangalia kitu kama lead ndio vitu inatumika kutengenezea risasi, madini yale, si ndio? Eh? Ndio maana wasikia zile baruti zinaweza zikalipuka au kitu kidogo tu kinashikwa mkononi kinapigwa kinatoa mshindo mkubwa. Afu silver tukirudi kwa mfano kama coins, ujue zamani before note hazijagunduliwa watu walikuwa wanatumia sarafu ambazo ni coin. Kwa hiyo plata au plomo ni msemo alikuwa anautumiaga Pablo Escobar. Kama ushafuatilia historia ya Pablo au ushaangalia hata filamu zake za Narcos zile nini zile ambazo wameigiza maisha ya Pablo. Kwa hiyo kulikuwa na option mbili tu, upate hela. Yani Pablo akitaka kuvusha kazi zake alikuwa anakuuliza tu plata au plomo. Plata au plomo au sio, album imeshatoka au sio, 17 tracks kwenye compilation mule ya album nzima inapatikana kwa kuendelea kufuata viunga vyote ambavyo NIKKI MBISHI anapatikana kuanzia mitandao yote ya kijamii na sehemu zote ambako mimi napatikana. Kwa hiyo utaratibu uko pale kwenye viunga linki zangu za platforms ambazo mimi napatikana zote, social media and digital in case, au sio? Kwa hiyo watu wanaweza wakanicheki huko, wakanicheki straight up, namba zipo pale kwenye my profile manini nini, biashara inafanyika.
Alright, that's NIKKI MBISHI. Shout out to Nicky Millz. Unaweza ukaenda pale YouTube ukafanya kusubscribe, mwisho wa siku kila kitu kikaweza kwenda fresh, lakini pia back to the point kwake Unju, unaweza ukamgusa kupitia mitandao yake ya kijamii, utakutana na contacts na mwisho wa siku mtaweza kufanya biashara. Utajipatia nakala yako ya Plata au Plomo ukiendelea kucelebrate ama kufurahia zile vibes and grooves ambazo zinapatikana kupitia muziki wa rap, lakini pia specifically kutokea kwake NIKKI MBISHI. So S slash show kwake DJ Sam Zero ameweza kuika.